Shikamoo.
Ah, sitaki. Shikamoo yako sitaki kwa sababu ulikuwa unanisemea vibaya kwenye kijiwe.
Hey, wananchi wa kijiji cha Makele. Hello. Wananchi wa kijiji cha Makele. Kesho saa 2 asubuhi mnahitajika kwa mwenyekiti wa kijiji hiki ili kujipatia kitu ambacho ametuandalia. Hili swala ni la msingi sana. Mfike bila kukosa. Halo. Tangazo, tangazo.
Wewe simama, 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 simama. Simama. Mwenyewe naye ni aje mwanangu, watupigia fujo mama mwenyewe kibao. Kuna habari gani kwa mwenyekiti?
Wewe jamaa una hatari wewe. Kwa hiyo hujanisikia nilivyokuwa natangaza hapa. Eh? Masikio yako uyaweka wapi ndugu yangu? Aya bwana, naanza upya.
Ongea baba, unakusikia unatupotezea tu muda saa hizi.
Tangazo, tangazo. Kesho saa 2 asubuhi wananchi wote na wewe ukiwemo mnahitajika kwa mwenyekiti wa kijiji chenu kwenda kujipatia chochote kitu ambacho amewaandalia. Si unajua anavyowapenda. Kwa hiyo kesho mapema sana mnahitajika kwa mwenyekiti wa kijiji chenu saa 2 asubuhi.
Kwa hiyo kutupigia fujo na kuja kwenda mbwembwe na midumdumu yako, anatupigia fujo mwanangu, sisi tuna lost, kumbe kumbe kumsikiliza mwenyekiti tu. Ah, mbona itadharau mwanangu na wewe. Oh, watu sasa hivi hatuelewi. Yaani sasa hivi tumezinda tumepoa kudadeki hatuelewi. Ah, alafu unajua nini madumdumu? Wao na game ya 2 mwanangu. Unajua tena na lost toka jana sijapiga ile. Poa tu, mimi ndakushukuru madumdumu.
Wewe mwananchi una njaa wewe. Sasa iko hivi, nakupa mchongo. Hiyo kesho saa 2 asubuhi ukiwahi unapata hela ya fegi na hela mlioandaliwa. Ah, nimelopoka. Halo. Nasemaje? Raundi hii baba kutoboa. Yaani nakufunga mpaka nakufunga tena.
Yaani nakwambiaje, unasema kwamba sitoboi na kete zangu hizi nusu hizi kama unavyoziona hapa kuna nafasi ipo na kufunga.
Hapo mchezo ngoja tutulie, mimi yangu macho wazee.
Hapo dadeki mwamba blue lazima afe hapo. Maana jamaa kajiamini kinoma yani.
wewe Kavipi tuweke beti mimi nyekundu. Tuone wewe tu tuone itakuwaje.
Ah, blue hapo la nani anapita mwanangu.
Au kwa amenyuechisha nani koti lake na sketi.
Unaonaje kwani inaendaje? Mimi nishabikie zile nyekundu zile.
Ah, kuna kitu. Wewe tuone wewe.
Haina noma, ngoja tushuhudie game hapo inaendaje.
Ndio ushacheza?
Eh, shacheza cheza.
Alafu bro, jana ulikuwa kwenye kikao?
Sasa ndugu yangu, tachaje kuwepo wakati tangazo la kikao nimetangaza mimi ndugu yangu.
Sema bwana, mwenyekiti wetu anajali watu sana.
Ni jukumu lake. Huyo ndo mwenyekiti. Lazima anajali wananchi wake, eh? Amejua kabisa wananchi wangu wana shida, eh? Kwa akawasaidia chochote kitu. Umeona eh?
Ndio.
Sasa ujitahidi kumpa kula. Umeona?
Kwani ndugu zangu, nia na madhumuni ya kikao hicho ilikuwa ni nini? Maana sielewi, nasikia tu mwenyekiti kaitisha kikao, kaitisha kikao. Kwa sijaelewa labda kilichozungumziwa ni nini. Naombeni labda mnaweza mkanifafanulia kwa ufupi kidogo.
Bwana eh. Kwa aliyekuambia usije kwenye kikao ni nani? Ah, umekosa vingi ndugu yangu. Umekosa chochote kitu cha mwenyekiti. Cheza. Alafu umekosa na sera. Iko hivi. Mwenyekiti alituita kwake. Unajua mwenyekiti anapotupenda, eh? Kwa hiyo ametuita kwake, ametupa chochote kitu kama wananchi wake. So unajua anapotupenda. Eh. Kwa agenda yake kubwa ni kwamba tumpe nafasi nyingine, eh? Aweze kutuongoza katika kijiji chetu.
Na sisi tumeitikia wito vizuri kabisa na tunampa kura. Kwa ndo hivyo tu. Halo?
Sema wewe bwana unaongea sana, tushakuzoea na wewe babu. Siku moja upunguze kamdomo basi hata kidogo. Umeona? Kwani mwanangu, wewe si ulikuwepo? Au atuambie huyu huyu bwana. Mwenyekiti alichogawa kwa wananchi ni nini?
Unahitaji kujua alitupa nini? Sawa. Bwana mwenyekiti jana alitugawia wanasema soti, chumvi, umeona? Na sio chumvi tu, ni chumvi yenye madini ya kila aina, madini ambayo yanampa mwanadamu afya njema, Ile chumvi sawa, ni chumvi ambayo hapa Tanzania yani ni mara chache kuipata. Umeona? Kwa ndugu yangu umekosa vingi. Halo?
Chumvi. Chumvi. Mwenyekiti amewaitia chumvi, wende kwake akawapatie chumvi. Mimi nikazani yeye labda amewaita, labda kuna sera anataka kuwapa za maendeleo ya kijiji hiki. Chumvi, chumvi, chumvi. Huu ni uhaini. Hili jambo ni jambo mbaya sana. Hii ni rushwa. Na hajawapa kwa kusema kwamba ni matakwa yake, labda eti kwamba ameamua awape chumvi. Hapana, ni rushwa. Na hii atakuja ilipie kabisa. Hatuwezi tukakaa kimya. Na najua wananchi wanakaa kimya kwa sababu wanamuogopa mwenyekiti wetu, kwa sababu ya nguvu za ziada alizonazo, nguvu za kichawi, ushirikina huyu. Hatuwezi kukubali. Na kama wananchi wa mjini watu wasipokubali, mimi siwezi kukubali, mimi binafsi siwezi kukubali, lazima niende kwake. Hili jambo haliwezekani. Alafu wanasahau kama kuna chumvi, alafu pia kuna TAKUKURU, rushwa na TAKUKURU. Kwani TAKUKURU imewekwa kwa sababu gani? Lazima tuwatafute hawa jamaa waje wamkamate mwenyekiti. Hatuwezi kukubali aendelee kuwa na mamlaka ambayo sio. Lazima huyu akamatwe.
We baba wewe. We baba wewe. Halo? Mwenyekiti, ulionaje kikao? Nilikwambia nitajaza watu, yani kijiji hiki wataitika. Ukisikia kumtoa sauti na mtoa nyoka pangoni, mtoa nyoka pangoni. Sasa sauti yangu mimi inawatoa majumbani, inawaleta kwako mwenyekiti. Waje kukupa kula. Sasa hao tuliowaona hapo kwenye kikao, hizo zote ni kula zako mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, hao wote wanakupa kula, na wewe fanya utaratibu, si unajua na mimi nipate kula kidogo.
Nakushukuru sana kijana kwa kazi yako uliyoifanya. Kwa kweli leo umefanya kazi nzuri na tangazo lako limekuwa zuri, mpaka watu ndio ambao nilikuwa siwaoni nimewaona hapa. Kwa mfano kama mzee Handeshi hapa amefika. Nakushukuru sana.
Alafu mwenyekiti, kuna swala moja nilikuwa nimesahau kukwambia. Jana wakati niko kijiweni, kuna mtoto wa mzee nani hapa chini hapa. Mzee nani hapa? Si Mahmudu hapo. Alikuja kijiweni. Sawa. Akawa anatoa elimu juu ya uchaguzi. Umeona? Akielimisha kwamba watu wachague kiongozi bora. Sawa, na bora na sio bora kiongozi. Sawa. Na katika uchaguzi wasiogope mtu kwamba sio ana nini, sio ana nini, wasipompa, yani wachague kutokana na nafsi zao. Sawa, anaona huyu mimi ananifaa kuniongoza, basi achague huyo huyo. Umeona? Sasa katika maelezo, umeona? Ni kama anakupondea hivi, umeona? Sasa nikaumia. Kwa nini ampondee kiongozi wangu? Ananifanya mimi nile nishibe. Kiongozi aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu. Nikasema nalifikisha hilo. Umeona? Sasa yule anakamdomo.
Kijana, kwa kweli kwa mambo uliyoyazungumza mpaka yamenitisha. Huyo kijana wake na Mahamudu ananisema sema kwamba mimi ni mtu mbaya. Sasa mimi nasema hivi, kama kweli hanijui ataniona.
Na mimi nitakachokifanya juu yake yeye atajua tu, atanijua. Kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, hajanizidi umri. Mimi ndio ninamzidi. Mimi ni sawa na babu yake au baba yake. Kwa hiyo mimi ngoja tutaonana. Mimi sio mtu wa kupondwa pondwa ovyo. Na mimi kwa kazi uliyoifanya mimi nitakushukuru tu, itabidi mimi nitakuzawadia hata zawadi, nitakupa angalau hata mbuzi.
Mambo hayo. Mbuzi. Ah! Alo.
Lazima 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 upate.
Nakushukuru sana mwenyekiti.
Sawa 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 sawa.
Na nakuahidi kwa mbuzi ulionipa nitazidi kufanya majukumu yako vizuri.
Naam. Naam. Sawa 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 sawa.
Nitaendelea kushawishi mpaka siku ya uchaguzi. Yaani watu wanaenda kuchagua, usimchague huyo, mchague huyo.
Naam. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Umeona? Halo? Halo?
Halo.
Aya, kweli mzee wangu.
Haya baba.
Bye.
Haya, ufike salama baba.
Halo? Aya.
Umefanya vizuri sana baba.
Aya.
Mungu akujalie.
Aya.
Shikamoo.
Sitaki. Shikamo yako sitaki kwa sababu ulikuwa unanisemea vibaya kwenye kijiwe.
Sawa mwenyekiti. Lakini mguu wangu huu unaoona nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu mimi?
Nilikuwa nakuja kwako kwa sababu ya masuala kama haya haya. Mimi skendo nilizozipata mwenyekiti sijazipenda. Kwa sababu uongozi unaotaka wewe ni uongozi ambao ni kuwahaini watu. Yaani unatumia misingi yako ya nguvu zako za pembeni kuwahaini watu wakuchague wewe kiongozi bora. Mwenyekiti, kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye anafuata misingi ya demokrasia na sio kutumia ubepari kuongoza watu. Sasa wewe unachokifanya ni kutumia ubepari. Na haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu kiongozi bora ni yule anayechaguliwa kwa wananchi kwa hiari yao. Sasa mfano jana nimesikia tangazo. Leo asubuhi napewa taarifa mimi kwamba wewe uliwaitisha wananchi wa kijiji hiki kuwapa rushwa, na rushwa yenyewe ya chumvi mwenyekiti. Chumvi, yani chumvi, yani thamani ya chumvi unafananisha na kula. Unanunua kula kwa kutumia chumvi. Chumvi, chumvi. Mwenyekiti, imagine ni wewe mwenyekiti. Chumvi ndio unatumia kuwaraghai watu wakuchague wewe. Unawaitisha kwako, unawapa chumvi. Sawa, hujawaambia kwamba ni kwa sababu ya kula. Lakini umewaitisha hiyo, umewapa chumvi kwa kuwaraghai ili wakuone wewe ni kiongozi bora ambao unawasaidia watu. Mwenyekiti, imagine kama ni wewe, mimi ndio kiongozi nakuja kukupa wewe chumvi. Wewe ingekuwaje wewe kwako? Fata misingi ya demokrasia mwenyekiti kutuongoza sisi. Haya, mbona viongozi waliokwisha pita huko hawakuwa kama hivyo? Tazama kijiji chetu kilivyo, hakina maji, shule madarasa hakuna, shule hapo imedorora. Tunatumia maji ambayo sio kabisa. Haya, kwenye swala la afya hakuna kitu. Wewe ndio unapaswa kutoka hapa kwenda kutusemea huko, lakini usemi chochote mwenyekiti. Kwa nini sasa nisije kukwambia vitu kama hivi? Kwa nini nisiseme kijiweni kwa ajili ya kuwaelimisha watu ili wakujue kwamba wewe unachokifanya sio mwenyekiti? Sijapenda, na ndio maana nikawa nimekufuata nyumbani.
Hayo yote umeyasema kuitoa wapi kwanza? Mimi nimeongoza miaka 10, miaka 20. Leo watu wale wako wananisifu, wewe unakuja unaniponda. Sasa mimi nasema hivi, kama wewe unaniponda kwamba mimi sijafanya chochote kile, utaniona. Na mimi nataka nifanye jinsi ninavyojua ili mpaka watu nitatoa angalau hata rushwa ili watu wanichague. Sasa nikuone utaenda wapi. Kama ni kwenda kwa rais uende. Kama ni kwenda kunishtaki uende kwa nishtaki. Nipishe kwanza nipite. Ondoka.
Serikali, serikali na rushwa, serikali, mwenyekiti na rushwa. Mwenyekiti huyo. Okay, poa. Atakiona cha TAKUKURU, atajua nini maana TAKUKURU, kwa nini imeweka taasisi za kuzuia rushwa. Sawa. Rafiki yangu, nashukuru sana kukutana na wewe. Tena nashukuru haswa maana jana nimetoka kwa mwenyekiti nikaja kijiweni nikakutafuta sikukupata. Ya leo nimemwambia mwenyekiti nataka leo nije nikwambie na wewe. Kwa sababu moja. Wewe unashirikiana na mwenyekiti kuwaraghai wananchi wa kijiji hiki. Mwenyekiti anakuagiza ukapiga mangoma wananchi wakusanyike kwa mwenyekiti kwa sababu ya chumvi.
I make sense ndugu yangu. Hii tabia sio nzuri kabisa. Na ninasema kama akiendelea kuwaraghai wananchi, nitafanya mpango wa kuwatafuta TAKUKURU walipo, ili mradi tu waje wamkamate mwenyekiti huyu wa kijiji hiki. Huu ni udhariri. Huu ni udhariri kabisa. Rushwa, rushwa Tanzania. Ngazi ya chini kama ya mwenyekiti tayari naye ameshaanza kupokea rushwa. Hii lazima tuifikishe ngazi kuu. Tuifikishe kwenye taasisi za kupambana na rushwa, TAKUKURU. Na wewe sasa endelea kunengeneka. Endelea kuwa wachawa mwenyekiti. Tashughulika na wewe.
We baba wewe, we baba wewe. Nimekusikiliza mwanzo mwisho. Sawa. Umependa kunikwaza ni sehemu moja tu. Kwa nini uzungumzie kibarua changu? Kwa nini uzungumzie kula yangu? Wewe pale unapokula kuwa makini sana. Sawa, ndio unaongea pointi na nini, sawa na nini, tunatoa rushwa sawa, lakini usizungumzie kazi yangu ndio inafanya nile. Sawa? Halo? Halo?
Ni rahisi kujimwambafai. Lakini poa, mimi ujumbe nimefikisha. Mtakiona cha mtema kuni kama hili swala likiendelea. Sawa.
Wewe kwenda wewe. Tuache kufanya mambo yetu kwa sababu yako. TAKUKURU ndo nini? TAKUKURU ndo nini? Afu wewe
Ah, bwana. Yule kijana nimekutana naye. Lakini nimemwambia vizuri sana. Yaani maneno ambayo nimemwambia, nimemwambia hivi: aniache, aniache, aniache kuwa ananizungumzia kwenye vijiwe. Na mimi kama hanifahamu, ipo siku mimi tukikutana tu nitamchafua vibaya sana. Haiwezekani mtoto mdogo ndio akae ananichezea. Mimi nenda umwambie hivi, aache, aache mara moja, na kama ataendelea kunifuata fuata, nitakachomfanyia yeye mwenyewe atakijua.
Hata mimi nilimwambia mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, unajua akiwa anazungumza, unajua sawa tuache namna ya siasa na nini, lakini ukija kiubinadamu ni kama anaongea point hivi.
Naam. Ndiyo. Zaaje?
Unajua kiongozi bora samani kama atakuwa kama nani,
Ongea, ongea nikusikie.
utanisamehe, lakini kwa mimi ninavyojua kiongozi bora ni mtu ambaye cha kwanza anapambania wananchi wake, anaishi vizuri na wananchi wake, yani kifupi anafuata misingi na demokrasia ya uongozi, unajua, lakini kwako wewe ni tofauti.
Sawa. Yaje sasa kijana wangu?
Umeona? Yani wewe ni mbabe. Umeona? Kwa hiyo ungejaribu au unaonaje tusibadilishe mfumo ile ya kwamba ya kutumia nguvu, rushwa na nini, tukatumia kampeni za kawaida tu, yani tunafikia wananchi, tunazungumza nao kawaida, kwa sababu rushwa inaweza ikatupoteza. Maana kuna rushwa alafu kuna TAKUKURU. Umeona? Halo?
Sasa nimeshaona na wewe ndani ya watu ambao wananisema sema vibaya, na wewe umo. Sasa nakwambia hivi, kama hujanielewa na mimi, kama hujanielewa, nitakachokufanya nitakupoteza. Baba yako na mama yako watabakia wanalia, hawatokuona tena kamwe mpaka dunia kutanduka. Hebu toka.